Mambo yanazidi kumnyokea producer na mwimbaji wa nchini Nigeria Tekno, kwa sababu pamoja na kwamba muziki wake unafika mbali sana, sasa hivi vile vile production yake inafika mbali kwelikweli. Na kipya ni kwamba ametayarisha wimbo wa mwimbaji wa kundi la Rae Sremmurd ambaye jina lake ni Swae Lee. Huyu Swae Lee ndio yule ambaye aliimba chorus ya wimbo wa French Montana Unforgettable. Sasa Swae Lee ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Won't Be Late akiwa amemshirikisha Drake, na wimbo huu umetayarishwa wote na Tekno. Sasa Swae Lee alianza kwa kushare hiyo ngoma kwamba ni single ya kwanza kutoka katika albamu yake mpya ambayo itatoka hivi karibuni na imetayarishwa na Tekno. Lakini vile vile Drake mwenyewe pia akashare kwamba single aliyoshirikishwa na Swae Lee imetoka na imetayarishwa na Tekno. Wamemcredit vizuri kabisa Tekno. Naye Tekno kuonesha kwamba ni kitu cha kawaida sana. Amechelewa sana kushare hii kwa sababu kwa anavyojua baadhi ya watu kupata opportunity kubwa kama hii kutayarisha ngoma ya msanii mkubwa kama Drake pamoja na Swae Lee, angeanza kusema dreams come true, sijui ni nini, ni heshima kubwa kuproduce ngoma hii na hii. So amechelewa. Wengine ameanza Swae Lee ameweka hiyo poster ya ngoma hii, akaja Drake akaweka hiyo, lakini Tekno alikuwa hajasema chochote, amekuja kusema mwishoni, na alipokuja kuweka ameweka kawaida sana, yani ameweka tu emoji kama gari gari hivi, akaandika Swae Lee x Champagne Papi, yani Drake x Tekno Official, nothing else. Na wamempongeza sana wasanii wengine wa Afrika kwa kufanikiwa huku. Kwa mfano nimeona Cassper Nyovest amempongeza sana kusema kwamba Afrika inazidi kufanya vizuri zaidi. Nimeona Ice Prince zamani vile vile amempongeza, na wasanii wengi sana wamempongeza Tekno kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kupata fursa hii ya kutayarisha ngoma ambayo yupo Drake, msanii kama Swae Lee ambaye kundi lake la Rae Sremmurd limetoa hits za kutosha.